Kocha Mwambusi, uko kwenye uwanja wa nyumbani unafanya mazoezi, bila shaka ni ya mwisho kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison. Tujalie namna ambavyo hali iko ndani ya kikosi chako.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu toka safari yetu imefika, lakini hakuna majeruhi ambaye mpaka sasa. Kwa hiyo kikosi kilichofika kiko sawa sawa, na kama unavyoona maandalizi yanaendelea kuwakabili wageni wetu Tanzania Prison katika mchezo mgumu ambao tunataraji sisi hapa kama kuhangaika na kupambana kufa na kupona kuhakikisha tunatoka na matokeo, kwa sababu tuko uwanja wa nyumbani na wanamangusho wametutuma hivyo kwamba jamani, hakikisheni mnarudi na mnatupa furaha, na sisi kazi yetu ni kuwapa furaha na wao wanatunga mkono. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba wachezaji wako tayari na tunaendelea maandalizi ya mwisho mwisho haya ili tuweze kuona tunatoka Jumapili namna gani.
Mmecheza mechi mbili mfululizo away, lakini nadhani si haba mmeondoka na alama mbili ugenini. Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Kama unavyojua kila mtu anasema mcheza kwao hutunzwa, na ukiangalia mechi iliyopita ile tulikuwa tumeimaliza, wachezaji tu wakajisahau kuwa na umakini, concentration ilivyopungua, wenzetu wenyeji wakaweza kutunyang'anya pointi mbili. Kwa hiyo tukagawana pointi moja moja. Tunasema well and good, tumepata pointi moja, lakini tulikuwa ugenini mechi iliyopita, kuwa na uwanja mzuri, tumecheza vizuri, lakini matokeo hayakuwa tena upande wetu, ingawa tulipata pointi moja, tunashukuru kwa hilo. Sasa tumekuja kwenye uwanja wa nyumbani kuhakikisha tunapambana kufa na kupona, kuhakikisha matokeo mazuri yanakuwa upande wetu.
Kocha Mwambusi ni kocha lakini pia ni mzazi, analea na kuendeleza vipaji vya vijana. Coastal Union ni miongoni mwa timu ambazo zina vijana wengi sana. Ni kiasi gani ambavyo wanapokea kitu ambacho nawapatia?
Ni vyema kwa sababu unaona hata kwenye timu tunakuwa tunawajumuisha vijana under 20 na wengine wana umri wa chini, na tuna kikosi chetu cha pili ambacho kiko imara ambacho tunavuna wachezaji kutoka huko. Kikubwa maendeleo ni mazuri kwa sababu wanaendelea kukopu taratibu taratibu kwa kile ninachokitarajia.
Tanzania Prison ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza tough game kwa maana ya physical battles, wanagongana. Na wewe uko na vijana wengi ambao pengine wanataka maarifa zaidi. Umejipangaje kiufundi kuelekea mchezo huo?
Kila mechi unavyoenda kuiendea unaendana na mahitaji ya mechi hiyo. Kwa hiyo tunachosema kwamba Prison wana staili yao kucheza na sisi tuna staili yetu kama Coast, lakini tumejiandaa kwa kuwakabili Prison kutokana na mbinu zote watakazo kuja nazo, na sisi tunaweza kuja na mbinu zetu ambazo ni Coast tunaziamini kama zitatuletea matokeo.